Serikali imetangaza kwamba idadi ya Wakenya wanaokumbwa na baa la njaa kutokana na hali mbaya ya ukame imefika milioni 6.5 katika kaunti zaidi ya 30, haswa kaskazini mashariki. Katika kaunti ya Marsabit, ardhi ni nyika kame inayokupatia hali ya kutoitamani, haswa kutokana na idadi kubwa ya mizoga ya wanyama na mifugo. Vijiji vya eneo bunge la North Horr vinapata taswira ambayo ni ya kutisha, haswa wanadamu na mifugo wakifa. Rose Wangoi alianza ziara katika kaunti ya Marsabit, hususan Horr Kaskazini, na sasa anakuletea uketo wa taarifa hii kuhusiana na janga na baa la ukame.
Ni hali mbaya ya ukame eneo la Horr Kaskazini katika kaunti ya Marsabit. Mizoga ya wanyama hususan mifugo imetapakaa kila mahali. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Soka Ali ameshuhudia mifugo wake wakianguka na kufa mmoja baada ya mwingine. Soka amewapoteza mbuzi na kondoo 400 kutokana na ukame. Kinachomtia hofu zaidi ni kwamba hatua za haraka zisipochukuliwa, hali itakuwa mbaya zaidi.
Akkaan dhaga'u akkaan.
Nimeachwa sina kitu. Hii haijawahi kunitokea.
Yoo bokkeenni horii dhaabate nallee duuba.
Nasubiri kufa tu.
Soka anasema huu ndio ukame mrefu zaidi kuwahi kutokea katika miaka mingi.
Raayimata.
Hatujawahi kukumbana na ukame kama huu katika kizazi chetu.
Kanaatu nu takkaan garre waan olii dhufu ka durii durii.
Amebaki na mbuzi wawili tu ambao wamefugwa ndani ya zizi lenye uzio. Hali ni hiyo hiyo katika kijiji cha Dambalayara eneo la Tigo. Mizoga ya wanyama waliokufa kwa njaa imetapakaa kote kote. Guyo Ibrahim ni miongoni mwa wafugaji katika eneo hilo ambao wamepoteza mifugo wa thamani kubwa. Baba wa watoto wanane amepata hasara kubwa baada ya kupoteza zaidi ya mbuzi na kondoo 500.
Ani ijoollee kuulaallee qaba sullee waan tokko waan baasuuf gurguruuf hin qabu.
Nimepoteza yote niliyokuwa nayo. Jambo la mwisho ni kuweka chakula mezani kwa watoto wangu.
Karaa kallee isiniyyuu tokko dobba'ilee hin gurguranne waan buluun hin qabu.
Sasa pia sijui la kufanya nao.
Bisaan durii gaafa kaaseen gurguree armaa wanta buusaan achi gafudhadhee as naqadha.
Sijawapatia chakula kwa siku sasa.
Robe Guyo amepoteza zaidi ya mifugo 1500 kutokana na ukame. Mama huyo wa watoto 7 sasa anahangaikia chakula cha familia.
Kan herregatti hin qabu.
Tunategemea chakula ya msaada.
Sulleen qara tulleen qara waan biyyittii nutti kennitanii yoo tan dhabnu amma.
Bila hicho, sijui tutaishi vipi.
Mvua ya vuli ya Oktoba hadi Disemba mwaka 2022 kwa kawaida huashiria kipindi cha kurejesha malisho yaliyopungua, lakini wakati huu waliambulia patupu. Kulingana na tathmini ya hivi punde, mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA imesema Marsabit iko katika hali ya hatari. Zaidi ya watu 300,000 wamo mashakani, huku wakirusha macho angani kwa matumaini kwamba mvua ya masika itanyesha mwezi ujao. Rose Wangui, NTV.